Bwana apewe sifa. Haleluya. Naye ni hivyo hivyo. Watu wameona ameinuka ghafla wakadhani kwamba anatumia nguvu za nini? Za giza. Bwana apewe sifa. Kwa nini wanaamini katika nguvu za giza? Jana nimekwambia kitu kimoja, nguvu za giza hazikupatii utajiri. Amen. Bali wanatumia kanuni za kiroho kukupatia utajiri. Haleluya. Kwa wanaisoma nyota yako ina miliki ya kitu gani? Wakati wakijua nyota yako ina miliki ya kitu gani, wanakushikamanisha na huyu ambaye anaweza kurithisha kitu hapa duniani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alipojaribiwa walisoma nyota yake kwanza, wakajua kwamba ana nyota ya kifalme. Kwa hiyo huyu mtu ni rahisi kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili aweze kumiliki lazima ashikamane na kitu ambacho kina urithi wa kwake. Kwa lugha nyingine, lazima ashikamane na kitu ambacho ni cha kimiungu ama Mungu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Maana hao miungu ama Mungu ndio wana urithi hapa duniani kwa watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Okay, panda mstari wa juu pale. Anakuambia kitu kimoja. Anakuambia kitu kimoja. Rekasakatusha rabasia merebusa. Wakolosai hiyo sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza. Mstari wa 12. Mstari wa 12 anakuambia, mkishukuru Baba aliyewastahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wakati umehamishwa kuingia katika mwana wa pendo lake, maana ulikuwa katika ndani ya nini? Ya sehemu ya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuokoka si kwamba unapokea kila kitu. No? Kuokoka si kwamba unapokea. Haleluya. Kuna kanuni ya kupokea kila kitu. Na kanuni mojawapo ya kupokea kila kitu ni kuwa ndani ya ushirika na Kristo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sala ya toba ni nzuri sana. Inatuambia kwamba Kristo ingia ndani, uwe kiongozi na mtawa. Ndio inatuambia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatujawa ndani ya Kristo. Ili uweze kuwa katika ushirika ni lazima wewe uingie, Yesu aingie ndani yako, nawe uingie ndani ya nini? Kristo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Shughuli inakuja ni wewe kuingia ndani ya Kristo. Haleluya. Wakati umeokoka, Kristo anaingia ndani yako, anakutamkia kwa habari ya ufalme wako wa mbinguni kuupokea. Lakini wewe kuingia ndani ya Kristo unatamkiwa kwa habari ya urithi utakaopokea hapa duniani. Kwa lugha nyingine, mafanikio yako hapa duniani. Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kristo kuingia ndani yako ni wewe kumzalia matunda yapasayo uzima. Lakini wewe kuingia ndani ya Kristo ni Kristo kukuzalia matunda yapasayo kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Mwenzako, kuokoka sio kumiliki. Haleluya. Unaweza ukawa mwana maombi mzuri sana lakini usimiliki. Unaweza ukawa mwana maombi mzuri sana lakini usifanye. Haleluya. Na kukosa hii siri ya kimbingu ndio inafanyaga walokole waonekane ni wajinga. Halo? Shida sio Yesu kuingia ndani yako. Issue inakuja ni wewe jinsi gani ya kuingia ndani ya nani? Ya Yesu. Na kufanikiwa kuingia ndani ya Yesu ni kupokea kila kitu ambacho Yesu anacho. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Naona wengine wanaishangaa. Tembea kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14. Yohana Mtakatifu sura ya 14. Mstari wa 20. Akamwambia, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu waje watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambiaje? Nanyi mtapata kutambua. So, nisomea.
Siku ile ninyi mtapata ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, Ya Baba yangu,
Mimi ni ndani ya nani? Huyu ni ndani ya nani? Ya Baba.
nanyi ndani yangu,
Naye ndani ya nani? Ya Kristo.
nami ndani yenu,
Nami, nanyi.
ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha nyingine, amen. Huyu ni kuhani. Huyu ni msimamizi wa kuhani. Haleluya. In spirit. Haleluya. Huyu naye amefuatana na nani? Huyu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ili huyu kupokea mwongozo inatokana na jinsi gani anaweza kushikamana na huyu. Na ili huyu aweze kupata mwongozo inawezekana jinsi gani anaweza kushikamana na Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo anatuambia yeye ni ndani ya Baba na Baba ndani yake. Afu na yeye ndani? Na sisi ndani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunaishia sisi kuwa ndani ya yeye, Kristo kuwa ndani yetu, lakini sisi kutokuwa ndani ya Kristo. Haleluya. Wengi tunaishia sisi kumruhusu Yesu awe ndani yetu, lakini sisi hatujawa ndani yake. Haleluya. Na kuwa ndani ya Kristo ni kuacha makorokoro yote. Haleluya. Ukiona unathamini muda kwenye kitu kingine, na hapo hapo kuna muda wa Kristo hapo, lakini wewe umethamini muda wa kitu kingine kushinda Kristo, hiyo bado hujawa ndani ya Kristo, bali Kristo yuko ndani.
Unaweza ukawa na hofu ya kimungu, lakini ile kushindwa kutenda jambo katika Mungu ni kutokuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuwa na hofu ya kimungu si tatizo, ni kuonyesha Kristo yuko pamoja na wewe. Hali ya kumjua Mungu si tatizo, ni kuonyesha Kristo yuko pamoja na wewe. Ishu inakuja pale unapotenda jambo, ndio inakupima kwamba uko ndani ya Kristo ama la. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye anathamini muda wake binafsi katika muda wa Mungu bado hajawa ndani ya Kristo. Nilipata shida kidogo. Juzi kati hapa nilipata msiba wa shangazi yangu. Alafu mimi ndo kijana wa kiume ambaye nipo mjini. Amen. Mkubwa. Haleluya. Wakaanza kuniambia, vipi umeshindwa hata kuambia wageni wako kwamba kuna msiba, ushughulikie msiba kwanza. Amen. Haleluya. Mmoja akaniambia, tatizo ya nyinyi wachungaji mnathamini sana sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unapigiwa simu, unachakalika na huko na semina na unapiga. Haleluya. Bishop ananiambia, nenda nenda, acha utaendelea tu mwenyewe, si uko ulipo, nenda. Lakini ndani yangu hakuna ile amani ya kufanya ya mimi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nitakuja Jumapili baada ya ibada. Si umeona? Sasa na mbaya zaidi, kuna ndugu yangu naye ni mchungaji huko Singida, naye akaja usiku kapigwa bao yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili uhesabike katika Kristo, kwamba upo ndani ya Kristo, ni matendo yako unayotenda katika ule muda. Matendo yako unayotenda katika ule muda. Amen. Ndio maana Biblia inakueleza wazi kwamba unikanapo mbele za watu, nami nitakukana mbele za malaika. Kitabu cha Luka. Amen. Hajaeleza kwamba atakukana mbele za Baba. Kitabu cha Luka anakuambia nitakukana mbele za malaika. Kukanwa mbele za malaika maana yake ni Mungu kuondoa ulinzi wake kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi gani ambapo unahesabika katika tendo juu ya Kristo. Ndivyo kiasi ambavyo unaweza kupokea miliki. Ili uweze kushikamana na Kristo, ni jinsi gani unavyotenda katika kuthamini yeye. Bwana apewe sifa. Yohana Mtakatifu 15 anakuambia 15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizae zaidi, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Akamwambia, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketee. Na ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Bwana apewe sifa. Hii ni mamlaka ya kimbingu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Si tu Kristo kukaa ndani yako, ni wewe kukaa ndani ya nani? Halo, wakati umekaa ndani ya Kristo naye Kristo amekaa ndani yako, umeshikamana naye. Ndio kitabu cha Kolosai inatimia pale kwamba vitu vyote vimeshikamana naye. Bwana apewe sifa. Wakati unapomwita Jehova katika kazi yako, naye Jehova anaonekana kwenye kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nabii anapokuja kwako anakuambia kesho unapokea promotion, sio kwamba alishakaa na kaomba. Haleluya. Maana anajua pale ametamka yeye tayari yuko ndani ya Kristo, naye Kristo yuko ndani, kwa lazima alistawishe. Unanielewa? Halo? Halo? Usipoweza kukaa ndani ya Kristo ni ngumu kumiliki. Halo? Ila Kristo kaa ndani yako ndio utapokea uzima kila siku. Amen. Lakini mwisho wa saa utaanza kumkufuru Mungu. Baba amekunyima nini? Miliki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi mmoja wa Mungu alikuja akaniambia, "Sasa ananiita kwa pasta, mambo magumu kweli. Mambo magumu kweli. Ila hata kitu tunachotaka kufanya na kinashindikana." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamuuliza swali, mimi nafanya kazi? Hapana. Lakini mbona mimi sina mambo magumu? Bwana apewe sifa. Nikamwambia ukiona hivyo, jua kuna sehemu umepunguka. Haleluya. Unaweza kupokea uzima, lakini kama hujapokea miliki utaishia kunungunika na utaishia jehanamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa wewe kuingia ndani ya Kristo na Kristo kuingia ndani yako ni uwezo wa wewe kupokea uzima.